Na tukielekea katika kaunti ya Garissa ni kwamba msichana mmoja kutoka kaunti ya Garissa amekuwa akijihusisha na uuzaji wa kuni huku akitumia mapato yake kwa kujilipia karo pamoja na kukidhi mahitaji yake ya kimsingi. Hamza Yusuf alizungumza na mwanafunzi huyo aliyemweleza kwamba amekuwa akipata ushawishi kutoka kwa jamii yake wakimtaka aolewe ili aepukane na masaibu yake, jambo ambalo amesema hatalikubali kamwe hadi pale atakapokamilisha masomo yake.
Akiwa na umri wa miaka 19 pekee, Isnino amelazimika kuchukua jukumu la babake aliyefariki, ikiwemo kukidhi mahitaji ya kimsingi ya nduguze wa kike 11 ambao ni wa tumbo moja la toka ni kutoke. Kutokana na ugumu wa maisha, ye hulazimika kujituma kwa kufanya vibarua kama vile kuchanja na kuuza kuni zinazomkidhi mahitaji yake ya kila siku. Na siku inapokuwa nzuri hupata aghalabu shilingi 200.
Kama ni nguo, sabuni hivi ya kuoga, kama ni mafuta ya kichwa, na nauza tu makuni, ndio najisaidia kununua hizo vitu.
Mara tu anapokamilisha shughuli za nyumbani, Isnino hajasahau kwamba hutakikana kurejea masomo yake kama wanafunzi wengine. Walimu wake wanamwelewa vyema changamoto zinazomkabili na hivyo basi kumruhusu kuendelea na masomo yake.
Because we know that once she go out of the school, it is hostel, and all men of all age around 8 years are ready to pick her.
Lakini penye wimbi ndipo penye mlango. Masaibu yote yanayomwandama Isnino huenda yakazikwa kwenye kaburi la sahau baada ya kuwa moja kati ya wanafunzi wa eneo hili la Dadaab watakaofaidika kwa kulipiwa karo kupitia hazina ya CDF. Ndoto ya Isnina ni kuwa daktari ili aweze kupata fedha ya kuwalipia watoto wao na pia watoto wake iwapo atajaliwa na Mwenyezi Mungu. Hamza Yusuf, KTN Leo Dertu, katika kaunti ya Garissa.